Leo katika ziara zangu za Mombasa Road huwa napita hapa kila siku mara kwa mara, lakini leo nimechukua nafasi hii, nataka kuonyesha something special, something rare in our Kambaland, especially Makueni County, ambao nimeona kwamba niwajulishe mengine wenu mnapitanga hapa na mjajua what's happening here, ni nini wangi kinaendelea hapa. Can I take this opportunity at least to show you around some glimpses? Sijaomba ruhusa kushoot, but as a person of goodwill nataka tu kuwaonyesha for free. I don't know kama watani reprimand Wakamba, saa ingine wanakuanga na mambo yao na mafeeling, but this is a rare gem, especially kwa county government of Makueni. So I'll be taking you around muone ni nini huwa ina happen hapa. Ni hapa Mombasa Road, Kalembeni, just kwa Ndolo, karibu na Sultan Hamud. And so I'll be taking you around and showing you what is happening here. Kwa hivyo kaeni tu kitako mjionee, alafu tukutanie kwa comment section mniambie how do you think about it. Ya, kama vile nimesema hapa ni Mombasa Road, huko ni Miami, hapa ni karibu na Sultan Hamud, hapa ni kwa Ndolo, especially hapa mostly panaitwa kwa Ndolo. Unaona hapo kwa hiyo kamlima hapo ndio kwa Ndolo. The late Major General, the first African Major General ama Chief of Staff wa KDF, wakati huo ilikuwa inaitwa nini? Sijui. Ilikuwa inaitwa Armed Forces, yeah. So hiyo ni mlima ya Kioi, huko ni kwa akina Ndilinge. I'm just making a stopover. Hii inaitwa Super Stop Sultan Hamud. Kuna petrol station ni karibu kwa barabara, na kama venye unaona kama kawaida katika Ukambani, unaona kuna matunda chungu mzima. Hii area popularly known as kwa matunda for many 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 years. Tangu hata nikiwa mtoto matunda alikuwa anauzwa hapa. Okay, let me take you round and then show you, anaonyesha hidden potential. Okay. Mambo wewe mzee wichonjo mutuzi ni wabandie agidio toleka chonjo ya hii inaitwa ni Makueni, I mean, ni Sultan Hamud Super Stop. Nasikia kuna matatu hapa inakuja inaniharasi kweli kweli. Wacha niipishe iende. Hiyo ni mode of transport ya Ukambani, especially hapa Mombasa Road. Hiyo inaitwa Smasher. Hiyo naenda mpaka Mtito Andei na huko Ulilinzi na huko. Super Sport Sultan Hamud now open. Naona with a big brand ya petrol station ya Total. That's how it is. And so I'll be taking you around muone. Hiyo tu ni normal petrol station kama vile mnaona. Na kuna ka cave pale, tule tu cave tu normal twa nini? Twa Total. Naona kanaitwa Bonjour. Hiyo ni French hiyo. Then kuna truck parking. Hiyo yote ni parking ya trucks hiyo. And then hapa ndio sasa normal car parking. Normal car parking ndio hiyo. And then kuna washrooms. So kama kawaida, kama unapita Mombasa Road umesikia umekazwa kidogo, kuja hapa. Ziko very clean, sijaziangalia lakini ziko very clean as the look as they appear. And then hapa kuna food court. Hii kitu bado haijashika, ni kitu poa sana haijashika, lakini hii ni food court. Hii ni hoteli canteen ambao nimeangalia, hiyo ni empty. Hiyo ni empty, haina kitu, ni empty kabisa. Hii ni opportunity bwana. Naweza kuja nifungue kambucheri hapa na ka kitchen hapa, niwe nachinjia watu mbuzi za kilibasi na wauzia kachoma hapa na kafurahi na kathufu na kathufu. Hii nao alikuwa amedesignate kama ndio choma zone, lakini hakuna mtu ameweka kitu hapa so far. Naona inaitwa Zamzam Choma Zone. Sijui ni brand ya nani hiyo, pengine alianzisha na akawacha, na alikuwa na maono sana, chips, kuku, donuts, nini. Yep. Alafu unaona hii area penye iko spacious. So far ni roli moja, lakini ukiangalia by the look of things kwamba kuna wengi wamelala huko. Alafu naona kapetro kameshika, naona matatu ni hizo.
Hapa ni mahali ambao you can do business, by the way, ukiwa una determination. Hapa naona some of the customers wamesimama hapa. Alafu niliangalia pale nyuma ni kama kuna guest houses hizo. Kuna guest houses kama ni watu wa maroli wamepaki hapa, ama tu anybody you can park here and sleep here, especially when you are traveling na unasikia umechoka. Then kuna ofisi, ni well organized thing. Kuna ofisi hii ni ya Superstop. Hiyo ofisi ndio ina administer ama ni administration ya hapa kwa parking hapo watu wanalipianga parking, na pengine wale wana rent kioski hapa wenye wanalisha vitu wanaamini wanauza vitu hapa, I think hapo ndio wanashughulikiwa, but it's a nice place so far, by the way. Unaona hapo kuna magari, kuna pikipiki hiyo inaleta vitu. Hii ni escort ya maroli ya trucks, so ni mahali papoa sana. And then kuna hotel hiyo hiyo ina operate hiyo, Fortune Dishes hiyo ina operate. Nimepita hapo nikakuta hata hakuna soup. And then kuna mahali nimedevelop interest na ndio sasa nawaleta hapa. Yeah, so madam, how are you?
Hello.
I'm back now. Are you ready for the challenge?
You are back?
Umetengeneza kitu?
Umekuja, sina nataka chai ile strong tea ama black,
Nataka chai. Eh, nataka ile iko African tea, ile iko na vitu yote.
ile African tea.
African tea. Nenda uniundie. And then kuna hospitali kama vile mnaona. Kuna hospitali hapa St. Francis, St. Francis hapo. Hiyo nafikiri ni ya Catholic. Na ni kama kuna St. Francis ingine hapa ilikuwa inajengwa na friend wangu hapa Mumaka. So it is like that. Ya hapa tuko kwa inaitwaje? Inaitwa Super Stop. Kuna mafriji, kuna drinks, kuna sitting area enough. Kwa wale watu wakamnyesha, tuseme unapita Mombasa Road, mambo iko namna hivi. Hapa bado tuko Super Stop. Yes, karibu niite Super Sport. Wacha tuanzie hapa nje. Okay. Assuming hii ni parking imejaa maroli yote na even personal cars zinakaa kwa hii pavement. Hii yote ni parking ya personal cars. Hii mpaka huko unaona hizo, hiyo yote ni personal cars, kama ni za customer wanapita hapa roho. But sasa hapa sijui kwa nini wajaweka kabro, lakini pamecompactiwa vizuri. Hiyo ni parking ya maroli, hawezi zama hapo hata wakati wa mvua. So far tuko na moja but iko na potential. Nimepita hapo jioni fulani nikakuta maroli kadhaa. And then angalia, hiyo ni food court, hii ni food court, and then iko na sink, very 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 clean. Hizi ni zile mabati zinaitangwa za yule Gavana Lusaka, zilikuwa zinaitwa carcinogenic. Ehe, hazipatangi kutu. Hizi ndio the best kwa tap, kwa I mean kwa washing hand of hands. Wako na mpaka hand wash, wako sawa. And then nimewaambia hapa kuna drinks, kuna food. Kwa wale watu favorite wa pool table, hapa they are two, not one. Sio kungojeana kamoja, they are two. Kama weekend, by the way, huko ni nyumbani. Kama weekend nikiwa area nitakuwa nakuja kucheza pool hapa. And then unaona uko poa. Ukigonjeka, ukiumwa na kichwa na nini, ukiwa na fatigue, unatembea umegonjeka, hospitali tumeona ndio hiyo. And then hoteli iko poa, kuna viti kabisa, zile standard za hotel mnaziona. And then kama unataka extra comfort, hapa kuko sawa kabisa. Kuna couch ambayo ziko chonjo kabisa. I love the color, it's cool, cool color. Yeah, so ukitaka pia kucharge simu hapa, imewekewa mpaka extension, you can charge your phone. Alafu kuna screen pale, una watch ball majioni, kama ni weekend una check, kuna watch Premier League hapo. Kulikuwa na screen nyingine hapo, but so far it's not there. Hapo mandazi iko kwa sababu ya kachai kakibamba, chonjo kabisa, you can be sorted. So jiko hapo ni ile standard. Gazi yenyewe iko wapi? Mtungi iko nje? Oh, na huko. Ah, nimeona tena imejengwa vizuri. Ah, hii ni international standard hii.
Okay. Mambo iko namna hiyo. We, kuna freezer hapo. Ile giant kabisa. Meaning kwamba vitu yote hapa inakuwa always fresh. Maana ziko well preserved. Eh?
Hakuna.
Yep. Dakika moja. Mambo.
Poa.
Hiyo hoteli inaitwaje?
Olmok.
Olmok.
Olmok 6D.
Aha. Aha. Na wewe unaitwa?
I'm Weni.
Mwani.
My friend is called Steve.
Oh, Steve. Steve ndio anahakikisha kwamba Central Province, hiyo ni chief chef, eh?
Chef.
Central Province iko well served. Okay, mostly what do you serve here? Hmm? What do you serve? Mna serve nini na nini?
Mostly chipu, ugali beef, greens, kienyeji nini.
Aha. Aha. Aha.
Kuna githeri, mchele.
Aha. Aha.
Yani we do serve everything.
Kuna kamboilo ya nini na nini?
Yeah.
Kuna ya boilo.
Boiler. Beef.
Boilo ya beef. Aha.
Lakini by this week tutapata nini kuku.
Aha.
Yeah.
So mta introduce kuku.
Yeah.
Oh, you should. Hiyo ndio my favorite ya kuku. Kama ukianza ya kuku, nitakuwa ni make stop over hapa.
Mhm.
By the way, nyumbani kwangu ni hapa tu karibu. Lakini napita hapa.
Oh.
Yaani hapa huwa napita like per week two times or three times, eh?
Uh-huh.
Na so sijawahi ku stop. Naonanga super stop. Nikasema leo wacha ni stop kwa hii super stop. Nione ikoje na nimeona mambo mzuri hata mimi pia nimevutia.
Uone.
So I want to encourage people wale mnatumia Mombasa Road, ukifika karibu na Sultan Hamud, pita kwa super stop.
Yeah.
Ujionee mambo iko shwari, kuna sehemu poa unaweza kurelax. Na umeona hata kama ni kama mko na nyumba, mko na rooms.
Mm.
Hizi rooms zinalipishwa aje per night?
500, 600, kuna nini zile ensuite kuna bafu ndani ya so hiyo nayo ni 1K.
Aha. Aha. 1K.
Yeah.
Kuna za 500 na 600 na 1K.
Single.
Aha.
Then toilet na bafu ziko outside.
Nje. Oh, hiyo ni za mkulima mdogo.
Yeah.
Mkulima mkubwa ingia za 1K en suite. Self contained.
Mm. Yeah.
Wow. Then naona uko na drinks pia. Kwa wale watu wanatakanga baada ya kazi.
Mm.
Baada ya kazi wajivinjari kuna drinks eh.
Mm. Mm.
Unauzaje? No more, no more. Local beers ni how much?
Beers ni 3 so 300.
Aha. Aha.
Then kuna zile mizinga mizinga kubwa kubwa, kuna 1200, zingine kubwa kubwa, kila moja inaenda na bei yake.
Aha.
Hivi utu tudogo 3 so kama Triple S, Chrome, lakini bado haja stock nini, ata stock tu.
Aha. Aha. Yeah.
Yeah.
So at least you are fair. Prices are good.
Yeah.
Sawa sawa. Utaona mashabiki wangu watakuwa napita hapo nakwambia tumekuja kutoka kwa Mwene Bench. So I am calling upon my friends, kama unatumia Mombasa Road, come let us own this property, these premises, to support. Hii ni one of pilot project ya Makueni County Government, if I'm not wrong, I don't know, you can correct me, but tangu ianze kujengwa nimekuwa nikipita hapa. Yeah, inaitwa Homework 6D. Hapo kuna till na ni mahali ambao I will be sharing contact, maybe you can be calling utengenezewe ka kitu special on your way. Unakuja una kuona stop over hapa kwa super stop, unakunywa ka drink kako, unakula ka breakfast kako ama ka lunch kako, na unaendelea na safari yako na mambo inakuwa shwari. Wakamba, let us support each other, to support our government, to support our investors. Let us support our investors. Actually, I envisage a time whereby hizi zitakuwa fully equipped, zitakuwa fully kabisa, because hapa ni mahali kuna space kabisa, si kwa overcrowd huko kwa town. Hapa hata mimi majaliwa nitajuana, nitaendea management nione kama naweza kupata ka premise kamoja hapa, mimi hata niweke kitu. Mkitaka kunisalimia mwe mnakuja kunisalimia hapa, nitakuwa nikileta mbuzi za kilibasi, tunachinja hapa, tunakunywa kadhufu, tunakula kachoma, na waletea greens kutoka kwa shamba organic fresh. Yes, na mambo inakuwa shwari, kwani ni aje? Hakuna pai maisha ange. Bye. Waje nifunge. Umeanza?
Eh.
Nimeweka gani? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hivyo nimeweka.
Nimeweka ndogo.